Imekuja korosho, imekuja korosho, mnanipata? Ya korosho mnayafahamu, au sio? Sasa sikilizeni, sikilizeni, waambieni ambayo pengine hamyafahamu kuhusiana na korosho. Kwanza watu wakamwendea bwana mkubwa Magufuli, wakamwambia, mheshimiwa, hela sasa hivi katika nchi hii hela iko kwenye korosho, hela ya nchi hii iko kwenye korosho. Katika mazao yote yanayolimwa Tanzania, pesa inayotokana na korosho ni nyingi kuliko pesa ya kahawa, ya chai, ya pamba, ya mahindi, ya mazao mengine yote yanayolimwa na kuuzwa nchi za nje kutoka nchi hii. Ya korosho ni nyingi kuliko mazao mengine yote kwa pamoja. Mnanifahamu? Akaambiwa mzee, hapo ndio kuna hela. Mnanipata? Sasa unaipataje? Unaipataje? Lazima uitengenezee hoja ya namna ya kuipata hiyo hela ya korosho. Unaipata? Sasa huwezi ukajenga hoja kwa kusema mkawanyang'anye. Ukisema hivyo watu hawatakubali, au sio? Lazima utengeneze maneno yanayoonekana kama matamu matamu hivi. Huwezi ukamkamata samaki na ndoano tupu lipande la chuma, atajua hatari. Yesu wavuvi, utamkamata? Inabidi uweke nini? Inabidi uweke chambo ndio mkamate samaki, afikirie pale kuna chakula, ameze, aende na maji. Mnanipata? Sasa chambo unanyang'anya namna gani watu wa kusini kahawa yao au korosho yao? Unatengenezea chambo bei. Bei ya korosho lazima iwe, alisema elfu ngapi? 3,000 sijui. Mnaifahamu hiyo bei eh? 3,300. Kwa hiyo namna ya kuwafukuza wale wanunuzi waliokuwa wananunua miaka yote ni kuwaambia msipolipa 3,300 ondokeni. Na watu ni wafanyabiashara, 3,300 hailipi. Kwa hiyo ikawa ngumu, sio? Akaja nani yule Magufuli, Majaliwa yule wa kwenu akaambiwa na Rais Magufuli, wape hawa wanunuzi mpaka siku fulani, wakikubali kununua kwa 3,300 wanunue, wasipokubali waishie, serikali itanunua. Si ndio ilikuwa hivyo? Majaliwa akaweka nini, watu wakaanza kujitokeza tokeza na nini. Imefika Jumatatu, hapo ilikuwa Jumatatu, Majaliwa anasema amejitokeza, Magufuli akasema hapana, waondoke, serikali itanunua kwa 3,000 na ngapi? Likaamrishwa jeshi, jeshi la wananchi. Jeshi la wananchi limefundishwa kupigana vita na askari wenzao wenye silaha kama wao. Jeshi la ulinzi halijafundishwa kufanya biashara ya korosho, kununua korosho, wala kufanya chochote cha korosho. Lakini jeshi la wananchi likatumwa mikoa ya kusini, na wakaja na maafisa usalama wa taifa na mapolisi na watendaji na ma-DC, mkavamiwa. Nasema uongo? Walikuwa wanakuja kununua korosho kwa 3,300, mara wakaanza kuhakiki mashamba. Au nasema uongo? Nasema uongo watu wa kusini? Ilikuwa 3,300 ikawa uhakiki wa mashamba. Ukikutwa una korosho ambayo Shamba lako. Wanaokuambia ukatuonyesha shamba lako ni ma-DC, sio mabwana shamba, ni wanajeshi, sio mabwana shamba. Mnanipata? Mnafahamu mambo mliyoyapitia, jinsi watu walivyoteswa, jinsi watu walivyodhulumiwa. Mnanipata? Dhulma tupu inafanyika kwa mtutu wa bunduki, inafanywa kwa amri ya rais ambaye leo ni mgombea urais, anasema mitano tena. Mnanifahamu? Mkaletewa jeshi, yale machungu ya gesi ya mwaka 2012 yakaongezewa sasa na machungu ya korosho na ufuta na mbaazi.